Tuna Mungu na ulimwengu. Sawa? Sasa huu ulimwengu unabadilika, lakini Mungu habadiliki. Na kwa sababu dakika hizi ni chache tunazozifungia maombi, angalau ni kwamba mbali na kwamba ni yamo, mbali na kwamba ni maombi, lakini tutoke na maarifa fulani jioni ya leo. Amen. Ndio kusudi na maarifa haya yawe ya Biblia. Sasa hii najaribu kutumia Mwanzo sura ya kwanza. Insights from Genesis chapter 1. Tunapozungumzia habari ya ulimwengu unaobadilika, ni ukweli unaothibitika juu ya wakati fulani hata tu uhalisia wa maisha yetu. Unaweza kukuta mtu anasema, jamani, zamani hii mambo hayakuwa hivi, siku hizi yako hivi, na kila mtu ana zamani zake, si ndio? Yaani kwa mfano mimi nilipokuwa kijana mdogo, sio kwamba na miaka mingi sana hapa, lakini nilikuwa nimekuwa na akili zangu nikiwa nafahamu wanaokufa ni watoto wachanga wanaozaliwa na wazee. Yaani mimi nimekuwa na hiyo akili mpaka ilipobadilika. Yaani kuna wakati unashangaa vijana wa shule anafariki. Ilinipa kazi kidogo kuelewa kwamba kijana anaweza kufariki au mtu ambaye sio mzee kufariki. Kwa hiyo ilinipa shida. Lakini sasa hivi vifo viko vingi tu. Watoto wanafariki, vijana wanafariki, wazee wanafariki. Yaani kufariki kumekuwa hakuna specification kwamba nani afariki. Ndio maana basi sasa usije ukamwona mtu mzee ukasema huyu karibu anakufa. Kipindi fulani hapo nyuma ilikuwa ndivyo hivyo. Life expectancy ilikuwa iko kubwa. Kuna mambo mengi ambayo sio somo la leo. Kuna vitu vingi pale viko ndani kwenye mambo ya nguvu za kiuchumi. Wengine wanatumia chakula kama kitu cha kufanya waendelee kuwa tegemezi. Kuna mambo mengine mengi sio somo la leo, tuachane nayo. Sasa kwa hiyo mabadiliko. Mtu asema zamani bwana ilikuwa mtu akioa anavaa bugalo na laizoni, anatana nywele sana, afro. Imeisha hiyo. Hiyo ni zamani. Siku hizi tunavaa suti na viatu vya kufuta. Okay. Sijui zamani, kwa hiyo zamani siku hizi, lakini hayo sio sawa. Mungu huyu sasa, huyu Mungu habadiliki. Tukizungumzia habari ya uthibitisho wa kubadilika kwa mwanadamu, tunaweza tukawa na vitu vingi, lakini hata kama sivyo hivyo, zamani hili kanisa alikuwa hivi. Hapa wakikwambia hapa waliokuwepo hapa waliokuwa wanasali hao watakwambia zamani hili kanisa alikuwa. Kuna mtu aliniambia hata hiyo position ya choo hiyo. Akasema choo tu ndio akijabadilika kilipo. Sio alisema akijabadilika kilipo au kilikuwa wapi? Lakini mazingira hapa yamebadilika sana. Labda muonekano umebadilika. Lakini sasa tunapokuja kwa Mungu, tunaposoma Malaki sura ya 3:6, hii Malaki inatuambia ya kwamba Mungu habadiliki. Malaki 3:6 ni aya ya Biblia inayothibitisha Mungu habadiliki. Utasoma. Lakini pia Zaburi 102 25 na 26 inaeleza kwamba huyu aliyeweka misingi ya ulimwengu, wengine watateketea lakini yeye kamwe hateketei, ni wa milele, atabaki hivyo kuwa hivyo milele. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini aya nyingine inayosema Mungu habadiliki ni Waebrania, Hebrews 13:18. I mean 8. Waebrania 13:8. Inasema Yesu ni yule yule jana, leo na hata habadiliki. Sisi binadamu ndio tunabadilika. Na hapa ndio kuna kujifunza habari ya maagano, covenants. Hii inathibitishwa na ukweli juu ya maagano au makubaliano. Unapofanya maagano, Mungu anapofanya maagano na watu wake, there is God and man. Sasa hii dhana ya kubadilika hii, ulimwengu unaobadilika, Na ndio maana hii inatufundisha pia kutoweka tumaini sana kwa mwanadamu, isipokuwa kwa nani? Kwa Mungu, kwa dhana isiyobadilika, kwa sababu Mungu habadiliki, ulimwengu unabadilika, na sisi tuko ulimwenguni tu, watu wa dunia sisi. Sasa Mungu akifanya agano anafanya unconditional. Nashangaa kama mtu ni kazinzi, lakini kakiomba Mungu anasikia. Ni kazinzi kweli kweli. Vipi, nimekutaja wewe? Au unamkuta zaka na sadaka harudishi kwa uaminifu, lakini hafi, hata mafua hana, anadunda tu. Ni kwa sababu ya unchanging covenant that God gave to men na rehema yake alionayo kwa ajili yangu. Jamani, Bwana asifiwe. Habadiliki. Lakini men, sisi ni tunafanya maagano yanayobadilika, conditional. Unaweza kumwambia mtu, oh, tutaoana si nini, baadaye unashangaa hata message utumiwe. Yeah. Vipi? Nimekuwa na tafakari, naona unajua tulivyoanza vile ulikuwa kama mtu unayejali, unaniuliza umeshindaje. Naona hizi umeshindaje hamna, naona kabla tatizo halijawa kubwa, heri nusu shari kuliko shari kamili. Sasa imekuwaje? Unabaki tu uelewi, lakini utaelewa tu. Conditional. Ukiwa wa kwanza shuleni nitakununulia baskeli. Wazazi unatoa ahadi kwa watoto, kana jitahidi kweli. Baadaye unashangaa kwamba unajisahau kwamba unajizima data kwamba uliahidi baskeli. Kwa hiyo kuna condition kwamba ukifanya hivi utapata hiki, lakini pia unaweza usipate. Sasa hizi kuna kampeni, ukiona vibarabara vingi vinapitika vizuri vizuri, mitano tena. Jamani, sisi ni washiriki lakini ni wananchi. Ningeweza kusema Yesu oye, maana sio chama cha mtu. Sasa mtu anaweza akatoa ahadi za nini atafanya ili awe kiongozi, lakini akiwa kiongozi asifanye alichokuahidi. That is conditional. Sasa tunapokuja katika Mwanzo sura ya kwanza, ulimwengu huu, Biblia inasema katika Mwanzo 1:1 ya kwanza ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nini? Mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. In the beginning God created the heavens and the earth. Sasa tunapojifunza hivi, kwa sababu hili somo lina insight kadhaa ambazo nitaenda kwa haraka ili kuliweka mwishoni. Tunaposema Mungu aliumba mbingu na nchi, elimu tu ya kawaida hii ambayo haina Mungu, geography, inaeleza mfumo wa jua. Kuna jua hapa, alafu kuna sayari. Okay. Sayari zamani tulikuwa tunajifunza sijui ziko 9, sijui ziko ngapi. Sasa hizi nasikia ziko 8. Kuna moja imeshapotea. Mzee unashangaa. Zimeongezeka tena? Nafikiri zilikuwa zinaenda 9 nafikiri. Kuna kawimbo kale wanaimba kanataja maneno mengine ambayo sio mazuri, ndio maana nimeona niimbe moyoni niandike tu. Si unakumbuka periodic table, sio? Unataja zile element kwa kuimba. Zinarahisisha. Sasa hii ni ya kwanza inaitwa Mercury, si ndio? Hii hapa ya kwanza, hii ya pili, hii ya tatu, hii ya nne. Zinaenda mpaka zilikuwa 9, sasa ziko 8. Maana hii ni Venus, hii ni Earth, dunia. Hii ni Mars, hii ni Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune and Pluto. Sasa hii Pluto anasema sasa wameangalia sijui haionekani, sijui ni sayari, sijui nini. Haijalishi. Lakini point ya msingi hapa sasa ambayo inafanya somo letu liwe zuri ni kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi, na mbingu na nchi haihusishi dunia peke yake, kuna malimwengu wengine. Jamani, Bwana asifiwe sana. Yaani wanasayansi wamethibitisha hii hapa, sisi tupo hapa Earth, ambayo hii inasemwa ni ya mviringo, alafu kuna Mabara mbalimbali yaliyoko humu Afrika, sijui Ulaya, sijui wapi, sijui nini, mabara yamejishika mengi. Na hizi dhana hizi nafikiri sijui kuna mtu alitupanga. Unajua hii kwenda kwenda shule hii inategemea nani aliwahi akaandika kitabu ufuate. Mimi nawaambia kwa sababu kumbuka naeleza dhana ya changing world, lakini nitakuonesha kwamba Mungu habadiliki. Kuna vitu ambavyo sasa hivi wewe unafikiri hivyo vilivyo, lakini sivyo vilivyo. Hapa kwamba dunia hii ilivyo, mtu mmoja alipotafakari habari ya dunia akaanza kusema hii dunia ilikuwa kwanza ni kitu kimoja tu, ilikuwa kitu kimoja. Hapa kuna Afrika, okay, hapa kuna Ulaya, huku imeenda sijui nini, kuna Australia, sorry it's not real, huku ni Antarctica. Sasa unasema mbona unafundisha geography siku ya Sabato? Unafundisha Mwanzo sura ya kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Sasa mbingu na nchi, kwa mimi ninavyotafakari, kwa sababu tunapozungumzia dunia hii, dunia hii, usifikiri hapa tulipo hapa tuko ndani ya kibuyu. Huko juu kuko wazi, huko juu kuko wazi. Yaani ukitoka hapa ukisema unaenda fiu, unatoka kwenye hii horizon hii, kwenye hii unatoka hapa unajikuta umeshaenda kwenye vitu vingine kabisa. Yaani duniani ushaondoka. Ndio maana hawa watu wanaosema NASA, sijui ni NASA watu wa hii ni nini? North American Space Authority nini? Kirefu chake nini? Sio kama nabatiza hapa hapa. Lakini hawa waligundua maisha nje ya dunia. Wakati fulani ukisoma kwa kina sana, wanajua hii dunia kuna siku itaisha. Watakao kufa ni wasioweza kutoka tu. Ukishaona dalili zimetimia sana, unaingia kwenye chombo, unaenda mahali pengine, wakati huku waliobaki wanaungua moto. Sasa sisi tunahangaika, tunakimbizana na kununua pikipiki, sijui unanunua nini, watu wanamiliki anga huko juu. Nikasikia wakati fulani Marekani kuna mtu amekaa kwenye space miaka mingi, na aliporudi duniani akaambiwa sasa wewe ni raia wa wapi? Omba tena uraia. Wanakaa huko. Kwa hiyo hii dunia hii ina mambo mengi, lakini Biblia sasa hii ni second insight. The Bible has information about the planet Earth. Yaani Biblia tunayoisoma hii, mambo yaliyoandikwa ni ya kuhusiana na sayari dunia. Lakini pia inataja kwamba Mungu aliumba sayari nyingine. Tunaelewana vizuri? Unapojifunza nishani ya nyota, kuna watu wakiona sasa, pasta limkanda lako ili mbona namna gani? Na nishani ya nyota. Ile nishani ya nyota inaeleza pia hata lango ambalo nyota zilivyojipanga Yesu alipoendelea akapaa kwenda mbinguni. Au ukiangalia tunaona oh, alipita pale kwenda mbinguni. Jamani, Bwana asifiwe sana. Au jinsi ya kuangalia nyota zilivyojipanga na kuweza kujua kwamba mwaka huu mvua zitanyesha nyingi au chache. Mpangilio tu wa nyota kwamba huu ni wakati wa kilimo sasa. Kuna nyota tu zinajipanga juu. Hiyo ni elimu nyingine. Kwa hiyo Biblia imeandika mambo yanayohusu sayari ya dunia. Sasa kwa nini iliwacholea hii? Nadharia kadhaa zinaonyesha hii dunia ilikuwa tu iko hivi tu. Yaani Afrika, sijui wapi, hapa kila kitu ni humu humu, hakuna Afrika, Amerika wala popote. Lakini miaka ilivyokuwa inaendelea, sasa huu ulimwengu unaobadilika huu, na sayansi imethibitisha hiyo. Inasema hizi internal forces zilikuwa zinafanya hii sayari inatikisika, inapasuka kidogo kidogo. Kwa hiyo mianya inatokea tokea, inapasuka kidogo kidogo. Na mtu ambaye aliwahi kufanya kitu kilicholeta mabadiliko makubwa aliitwa Charles Darwin. Huwa nikifundisha shuleni namalizia the baboon. Huyu jamaa anasema wanadamu walikuwa nyani. Kwa hiyo nasema nyani wa kwanza alikuwa, anaweza kawa alituthibitishia alikuwa yeye alijaribu kuwa nyani. Ni utani, lakini kwa nini wanadamu walikuwa nyani? Hii inakataa. Kuna kitu fulani. Samahani, usishike utani wangu na Charles Darwin. Ilikuwa kuna kitu hapa ambacho kinaweza kufanya ile tunasema African race kuwa kudidimizwa, sio? Yaani Waafrika tumewekewa dhana nyingi zinazotufanya sisi kuonekana hamna kitu, rangi iliyolaaniwa, matatizo na shida, sio nini. Na Charles, hiyo Dr. Leakey naye alipoenda kusoma degree yake ya tatu alikuja na dhana pia zinazoonesha Mwafrika si na nini, achana na hayo mambo mengine, lakini ninapenda Mungu aliyeniumba nikizaliwa Afrika. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ya, sio mambo ya ukala, lakini kwa hiyo ilivyokuwa inatikisika hii ikajenga nyufa. Cha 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 cha. Kadi miaka mabilioni ilivyokuwa inazidi kwenda, hizi nyufa zikawa zinatengeneza, inaachana achana dunia. Charles Darwin alikuja kufanya hayo kwa sababu ndio mwanasayansi pekee au mtafiti aliyetembea dunia nzima akikusanya kila aina ya viumbe hai na kuvifananisha vilivyo. Sasa alikuja kuthibitisha dhana hii baada ya kusema ya kwamba alipogundua kuna aina ya chura fulani walioko Brazil hapa wanaofanana na walioko Afrika. Sasa akajifunza kwa nini chura wa Brazil na wanyama wa Brazil wanafanana na walioko Afrika kwa uzuri, muonekano. Ndio akaja na kukutanisha hii dunia kwamba hii na hii ni kitu kimoja. Kwa hiyo ile cha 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 kachura kanaruka cha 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 kako Afrika, cha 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 kako Brazil, cha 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 kako Afrika. Mara gap inazidi kuongezeka na bahari ya Atlantic, si ni Atlantic? Is it Mediterranean or Atlantic? Mediterranean. Sasa ikashindwa, chura wanaruka wanaenda umbali ukawa mrefu, huku akabaki huku, huku akabaki huku. Kwa hiyo dunia ilikuwa moja, lakini miaka inavyozidi kwenda inazidi kwenda huku na huku inakutana tena na huku. Hizo ni dhana. Lakini ni kweli kwamba dunia ilikaa miaka mabilioni? Sio kweli. Dunia haijafika miaka mabilioni. Watafiti wa Biblia wamethibitisha kwamba kutokea uumbaji mpaka mafuriko ni miaka mingapi? Na kutokea mafuriko mpaka Yesu anazaliwa miaka mingapi? Alafu kutokea Yesu si ndio? Mpaka kuja kwake miaka 2000. Sasa utagundua kwamba tukijifunza unabii hapa, kuna unabii wa dunia kwamba itakuwepo kwa 7 days, si ndio? Siku saba ambazo tunajifunza kwa Mungu siku 1000 ni sawa na siku moja, si ndio unabii unasema? Sasa kama ni siku 1000, amini miaka 1000 ni siku moja, utagundua tayari hapa tumeshapita siku sita kwa Mungu, si ndio? 6 days are over. Kwa hiyo tunaishi kipindi cha neema. Ingekuwa nafundisha unabii hapo sasa kulikuwa na somo jingine kwamba kipindi tunachoishi ni cha rehema, kwa sababu gharika imepita, Yesu ameshazaliwa na tuko hapa ambapo sasa hivi ukisoma tuko kwenye 2000 na ngapi? 25. 2025. Utagundua tayari siku ya saba imeshaanza kuendelea kupotea. Sasa unaweza kusema sasa si mpaka ifike 2070. Hapana. Sasa na ulimwengu uliumbwa kwa siku saba. 7 days. Kuna wengine wanaposoma Mwanzo sura ya kwanza wanasema Mungu aliumba siku sita kwenye Mwanzo sura ya kwanza na aliumba siku moja. Yaani aliumba kila kitu siku moja tu kwenye Mwanzo sura ya pili. Hapana. Ukweli ni kwamba Mwanzo sura ya pili inaelezea uumbaji uliofanyika siku ya sita. Lakini Mwanzo sura ya kwanza inaelezea uumbaji kuanzia siku ya kwanza mpaka ya sita. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huo ni ukweli usiopingika ya kwamba ni kweli ulimwengu unabadilika. Sasa hii dhana ya kisayansi inathibitisha ni kweli, lakini pia hii kunasema sijui global warming. Hao watu wanaoangalia anga wanasema linaharibika, sijui jua linakuwa kali, joto linaendelea. Na kuna mmoja akasema ifikapo mwaka 2050 hakutakuwa na mtu anayeishi maana joto litakuwa kali. Utakuwa ushajifia. Hata hivyo unaonaje? Kuna kipindi fulani ulikuwa mtu kama mimi unaona ni kijana kabisa, lakini tunazeeka haraka kweli. Katoto kanazaliwa tu kadogo, siku mbili tatu kashaanza shule. Yaani sasa unaweza kufika shule ya sekondari pale unauliza mtu una miaka mingapi? Nikamwambia miaka 15, yuko form 4. Miaka 15 form 4. 15 si ndio yuko la sita huyo? La sita huyo. Kwa hiyo utagundua ya kwamba kuna kasi hiyo ya mabadiliko kubwa, lakini Sisi hatutakiwi kuwa rigid pia kwamba sasa sisi ni waamini hatubadiliki maana Mungu habadiliki. Lazima ukweli unatufanya kujikuta, na ndio maana unakuta mashauri yanatueleza hapa, iwe ni katika mavazi usiwe mbele wala nyuma, si ndio? Iwe ni katika kuishi usiwe mbele wala nyuma. Haimaanishi kwamba uwe vuguvugu. Haimaanishi uwe vuguvugu. Sizungumzie habari ya imani. Maana sije nikaza kwenye imani uwe mbele, usiwe mbele au nyuma, uwe neutral. Kwenye imani kama ni moto kuwa moto, kama ni baridi kuwa baridi. Yaani kama ni ibada, kila mtu ajue mtu anampenda Mungu. Kama ni dhambi, sio unadokoa dokoa tu. Yaani unadokoa dokoa dhambi. Hamna. Fanya kwa moyo lolote upatalo kufanya kwa nguvu zako zote. Wewe unaiba zaka tu, umepata shilingi 500,000, unatoa kidogo afu nyingine usitoe kabisa. Yaani hapo ndio tunasema jamaa ni jembe. Usitoe hata mia. Naambia Mungu hapa upati chochote, yani chakula zote. Kama umekaa kanisani afu unajikuta kwamba mkeo sio, yani tafute pia msaidizi wa pembeni. Usitafute kamoja. Tafuta wawili watatu, na ukienda nenda mchana. Aga, mwambie mke wangu naenda nyumba ndogo. Yani usibeibe, unajipotezea kwa sababu utahukumiwa adhabu ambayo kosa lenyewe umeonja tu. Yaani unafanya. Nafundisha kitu gani? Yaani ukitaka kufanya fanya kweli kweli. Yaani hadi kila mtu sawa, kwa kweli hii dhambi nimechoma jamani. Sasa Wakristo wengi tutakuja unakuta umehukumiwa. Kasambi kenyewe ulikuwa unakaonja onja, yani una uzoefu nako. Kama ingekuwa ni employment, yani you don't have an experience to the sins you are doing. Sasa uache. Jamani, Bwana asifiwe. Acha. Achia waliokubuu. Wewe fatana na Mungu. Kwa hiyo sasa Mwanzo 1:1, sasa hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Okay, huu ni ulimwengu ulioumbwa na Mungu. Mfumo wa jua, na ndio maana kwenye nishani ya nyota tunajifunza kuna sayari nyingine zina miezi miwili, nyingine miezi 6. Yaani sio miezi 6 kwa maana ya January, February, March. Yaani unavyoona mwezi tunaoona mmoja, kuna sayari nyingine na mwezi zaidi ya mmoja. Si ni sawa? Yes. Kwa hiyo hiyo ni upekee ambao Mungu ameufanya katika kuumba. Na ndio maana pia tunapojifunza habari ya anguko katika Mwanzo 3, inaeleza ya kwamba shetani alipoanguka mbinguni, yani mbingu ilipo na dunia ilipo, yani ni mahali tofauti kabisa. Kuna watu wanasema Mungu alivyokuwa anaumba dunia alikuwaje? Yani unaumba huko humo ndani. Sasa yani unaumbaje? Hiyo ni akili ufikiri. Yani aumbe yuko humo humo anahangaika hivi. Mungu yuko huku. Jamani, Bwana asifiwe. He is not limited with time and space. That is eternal God. Yuko huko. Na anavyoumba anaumba tu wako. Tena anatamka tu. Aliumba mwanadamu kwa kushika. Vingine anasema tu iwepo mimea ya kila namna, papai, nanasi, yanatokea tu. Na majani. Majani alipewa amri na Mungu toka uumbaji hadi leo, lima shamba lako alafu uone. Vile unavyopanda wewe vitashindwa vilivyoambiwa na Mungu vyote. Vinaota. Na hamna mtu anaenda kupanda majani. Ni huku tu mjini wamegundua kuna yale ambayo ukiyaweka hivi yanasaidia kuonesha mazingira mazuri. Kwa hiyo wanayauza. Na ukishapanda yamepandwa. Sio ameyafanyia namna gani. Kwa hiyo Mungu wakati ameumba, hapa tunasema walikuwepo viumbe wa mbinguni, malaika na mwanadamu alikuwepo hapa. Kwa hiyo hapa kulikuwa na mwanadamu na wanyama na vilivyoumbwa. Huku kulikuwepo na malaika. Tunafahamu malaika wako aina nyingi, kuna wenye mabawa mawili, kuna manne, kuna sita, si ndio? Kuna malaika wa kawaida, kuna maserafi na makerubi, si ndio? Na hii ukijua ndio maana unaweza kutembea kifua mbele, hakuna mtu anayeweza akakuzuru kwa sababu una malaika elfu wanaokulinda. Siri tu ya kutembea na malaika wa Mungu, acha kuishi maisha ya mchongo. Yaani usiwe rangi mbili. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kama kazini watu wanajua huna ilizi, huna nini. Kanisani watu wanajua huyu anampenda Mungu. Hata mchawi aje avae kaptura kichwani, hakuna chochote atakufanya. Mimi nilijifunza hii siri, nilikuwa mchungaji maeneo fulani huko, wakati tunaenda yule mtu mwenye alikuwa anaendesha ile gari iliyobeba mizigo, sasa Mchungaji, huku unakwenda unaonekana kuna wachawi humu. Si yeye alikuwa anaonaje? Hakuwa msabato. Lakini kwa sababu wewe mtumishi wa Mungu utafanikiwa. Sikuelewa hayo mpaka wakati fulani tukilala usiku na mke wangu, tunaona mchanga umechorwa maneno kama ya Kiarabu ndani. Naambia tukimaliza ibada, naambia mke wangu lete fagio, fagia tupa huko. Naandika Kiarabu hapa, mmekosa ubao na kalamu huko. Futa. Namuomba Mungu. Yeah. Siku fulani mtoto wetu yule Praise alikuwa mdogo bado, akatoweka tu saa 2-3 ya usiku nyumbani. He just go disappeared. Nilipanic sana siku hiyo. Wakati mke wangu ananiambia tukamtafute, nikamwambia mke wangu, yani hapa akili yani kama imeganda. Nampenda mwanangu lakini naona kama akili imeganda. Ngoja niendelee kusali, we toka na majirani mkamtafute. Wakatoka, mimi nikabaki ndani na sali tu, lakini nikawa naogopa kwamba labda mtoto wangu amefanywaje. Oh, wanga washamchukua waka. Unajua kuna mawazo yanakuja ukiwa kwenye kujaribiwa hivi. Sio shapita. Yaani mtoto wa mchungaji atatangazwa huko kwenye nani, kulikuwa kuna tabia wanatangaza msikitini, matangazo fulani ya pale kijijini. Sasa mtoto wa mchungaji anatangazwa msikitini akapotea. Mungu nisaidie. Ilikaa kama saa 4:30, saa 4 hivi. Kasikia jamani, Praise huyo hapa ameshika kampira kake anarudi nyumbani. Nikamwangalia, nikabasi. Karudi nikaenda kumshukuru Mungu. Kamuuliza, wewe ulikuwa wapi? Nilijifunza kanuni moja kwamba mtoto akikoswa na ajali, labda bodaboda imetaka kumgonga au nini, usimwongezee pressure ya wewe mtoto huna adabu. Yaani kama ipiga piga kanalia sasa, huna adabu, ulifuata barabarani nini? Unamchukua unamuongezea stress nyingine. Sasa wewe mtoto wewe, yaani bodaboda unacheza barabara wewe, ana pressure ya kuokoka kule kwenye bodaboda. Mwache. Mshukuru Mungu kwamba ameokoka. Amina jamani. Kwa hiyo nikakaa naye kumuuliza, akasema nilienda kanisani tu pale mara moja, kanisani usiku. Ikawa ni kitu chenye kuleta nani sana, lakini Mungu ni mwema. Sasa hakudhurika na Mungu ameendelea kumlinda hata sasa. Kwa hiyo ukweli huu unathibitisha wazi kwamba malaika hawa wa Mungu wanafanya kituo wakizunguka na kutuokoa sisi tunaomwabudu, tena tunakuwa salama. Cha msingi tu usichanganye Mungu na shetani. Nakuta Mkristo Mwadventista sasa inafika wakati usiku anaenda kwa Karumanzira. Anaenda kwa mganga wa kienyeji eti kisa mambo yako hayaendi vizuri. Na waganga nao nasema haina shida, vua shati. Ana kawembe. Unakuta anakuchanja mpaka sehemu hatarishi. Na wewe umetulia tu, anakuchanja, anakuweka na dawa. Sasa hiyo ndio mama unatafuta mtoto umeenda. Kuna wakati fulani unaweza kukaa unalea watoto unashangaa mbona kana tabia ambazo hazifanani na Mwanzo sura ya 2. Aka kumbe kametolewa kwa mganga wa kienyeji huko. Katoto ukiwa umekaa kana kuangalia machoni. Sasa mtoto mbona mbabe namna hii? Haina shaka ya kufanya hayo, maana tuna ulinzi thabiti. Sasa shetani hapa alivyo misbehave. In fact shetani aliitwa hivyo baada ya kufanya hiyo tabia yake mbaya. Ukiuliza Mungu alimuumba shetani? Hapana, alimuumba malaika mkamilifu. Ezekiel 14 inaeleza, Isaya 28, okay, inaeleza jinsi alivyoumbwa kwa uzuri. Sasa alipo misbehave akashuka, akatupwa. Alipotoka hapa hakuja moja kwa moja hapa. Kuna kitabu kinaitwa History of Redemption, okay, cha Ellen G. White, The Fall of Man, sura ya 3. Inaeleza shetani alipofukuzwa huku akatoka akiwa anazunguka zunguka katika sayari nyingine kutafuta makazi. Na sasa hii dhana ya kisayansi inathibitishwa na nadharia ya Mungu kwamba si wanadamu tu sisi tunaoishi kwenye sayari ya dunia, wako walimwengu wengine ambao hawakuanguka, ambapo siku hiyo tunapoingia katika malango ya mbinguni tukionana nao watashangaa kwamba hawa nao ni wa wapi? Swali aliloulizwa Yesu akirudi kwamba we mbona umerudi huku, ni vipi, una mikwaruzo kwaruzo, una manani? Akasema nimepata haya kutoka kwa rafiki zangu, si ndio? Ndivyo hivyo pia walimwengu wengine wasioasi waliobaki katika maumbo yao ya asili. Unajua Adamu nasikia lilikuwa kubwa, linaelezwa lilikuwa lina futi 6, sijui ni urefu wa kifua, sijui ni nini, li mtu linatembea namna hii, yani ni mtu. Ndio maana Mungu aliona watu wasivae viatu, lingechongewa kiatu gani li Adamu?
Hamna viatu vya kuvaa, nguo gani unge jola la namna gani? Alijaribu Adamu kuweka kanguo kake hapo ikamchongo, Mungu sasa haifai. Chinja kondoo. Kuna kijana fulani akasema sasa Adamu lilikuwa kubwa, kondoo alichinjwa ingetosha. Ni kondoo ya zamani, sio kama siku hizi vikondoo vinapiga piga watu hivi mtaani. Nao walikuwa ni viumbe wasio na hatia. Sasa hizi sura zetu, hizi sura, yani hata kama kweli unasema huyu mtu ni handsome, sio ni beautiful, sura ya kufa. Hey, unacheka kama unalia. Sura zetu hizi, yani neema ya Yesu tu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini walimwengu au Mungu alivyotuumba ilikuwa ni giants. Miaka mingi, 969 mtu anaishi kama Methusela, miaka 900, unajua karibu 1000 hiyo. 1000 kasoro. Lakini saizi mtu akiwa na miaka 100 utaona Ayo TV, TBC1. Sasa mtumishi, siri kubwa ya kuishi maisha marefu nini sana? Nafanyaga mazoezi. Wewe sema Mungu amenipa neema. Eti nafanyaga mazoezi, mimi nakula mayai kila siku, nakula yai moja. Si, wewe bwana wewe. Sema neema ya Yesu yatosha. Hivi karibuni kuna mmoja wa watumishi nilisikia amefariki, alikuwa rafiki yangu sana. Was very sensitive kwenye mambo ya chakula, kwenye mambo ya, yani alikuwa very sensitive. Alinifundisha hata namna ya kula nyama. Sema nyama ukipika vibaya inadhuru. Inatakiwa upike mpaka mifupa na nyama viachane. Yaani ukichukua nyama mfupa usikae kwenye ile finyango. Sasa mateso hayo yote unamaliza budget, yani si uache tu. Yaani utamaliza gesi, mafuta, si nini, kuni, si bora uache tu. Lakini pia ikikaa tumboni ndio inaweka masaa mengi zaidi kwenye digestion na inaleta inflammation. Ni kama inaweza inasababisha vitu mpaka ioze, unakuta inafanya tumbo linakuwa kama limeoza. Kwa hiyo ndio maana unakuta unashauriwa usitumie nyama. Na mimi naendelea kufanya hilo zoezi. Mungu anisaidie. La kuacha kabisa. Kwa kweli baada ya kushinda maisha, kuna wakati unatafuta nyama roast unakaanga. Mimi siwafundishi vibaya, lakini ila kama mchicha chagua basi mzuri. Kama ukisema natumia mboga mboga, basi chukua mchicha wenye afya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa maumbo ya wanadamu hawa yalibaki hivyo, lakini sisi tumebadilika. Yaani tukiingia mbinguni hivi ni kushangaana. Ni sawa na ukiona watu ambao unakuta wana kimo sio kirefu sana kufanisha na sisi. Wengine wanasema watu wa Kongo, mbilikimo. Wafupi. Yaani unakuta kama mtu tu kafupi lakini kana familia, kana watoto, kana nini, maisha yanaenda. Ukikaona kanapita namna hii unaweza ukachanganyikiwa, ala, huyu bwana namna gani? Ukiangalia unamkuta kumbe ni mtu mzima. Mimi nawaambia watu tunaojifanya kuwashangaza sasa hivi, tukienda mbinguni sisi ndio hali mbaya kuliko wale. Yaani kama ndio tutaenda katika bustani ya Eden itakayorejeshwa, Mungu anayesema kwamba hii bustani iliyoondolewa itarejeshwa. Tunapoenda kuangalia uzuri wa Edeni na walimwengu wengine wasioasi. Yaani unashangaa wewe unatembea na mtu, yaani anapiga lihatua hivi, wewe una 10, yaani uko tu unajua ukiwa mfupi hata kutembea unafikiri una kaza nyingi. Wewe wenzio anaenda tu namna hii. Anaenda tu namna. Nasema bana. Sasa hapa ndio unakuta Pasa Baraka kako kana 20, mwenzio amepiga moja tu namna hii. Hao ndio watu wanawatumia wakienda kuchukua viwanja zamani kabla ya kugundua hizi step. Sasa tutaenda kupima, anamtafuta sasa huyu ndugu yangu atanipimia mrefu. Piga moja mbili. Tunajua shetani alichofanya, akajibadilisha umbo kama nyoka, akaongea na Hawa. Hapa ndugu zangu, nataka niwaambie kitu. Leo mimi na wewe tuko hatarini ikiwa hatutajua mbinu hii shetani anayoitumia kujibadilisha kuwa mfano wa malaika wa nuru. Watoto nyumbani wamekuwa abused. Unatembelewa na mtu unafikiri ni ndugu mzuri, unamwacha na watoto wako, akiondoka alichokifanya unajuta. Kanisani wakati fulani huwa natoaga hii mifano, unaona mpaka maombi ya sadaka tunaanza kuyaomba wakati boksi halina kitu, ili watu wasio na nia nzuri wanaodokoa wadokoe boksi. Hali imekuwa mbaya. Mtu na mwenzi wake nyumbani, hali mbaya. Hii mitazamo imebadilika.
Tukiachana na hiyo, shetani anajifanya kuwa malaika wa nuru. Yaani unaona hapo nasema Pastor Baraka, jamani, huyu pastor huyu jamani huyu. Mungu ni mwema. Kumbe baada ya kutawanyika hapa, mimi nilishaongea na mtu fulani anayepitia majaribu huko ili niendelee na mashauri ya kichungaji na maombi ya kina ofisini. Naambia maombi haya tuliyofanya fanya hapa hayatoshi. Tunahitaji maombi ya karibu zaidi. Ni vita. Petro akiwa anatembea na Yesu anamwambia naenda nitachukuliwa mikononi mwa watu, anasema hutakufa. Yesu anamwangalia, sarudi nyuma shetani ukikwazo kwangu. Sio Petro tena, ni shetani. Kwa hiyo hii inatupa umakini mkubwa hata sisi tunapokuja kanisani. Ukija kanisani jua niko mimi na Yesu. Usiweke rehani imani yako. Usiweke rehani imani yako wala vitu vyako. Wakati fulani tukiwa hata na wachungaji tunasema tufumbe macho tuombe, au sijui njooni mbele kwa Yesu. Kuna mchungaji mmoja alikuwa anasahau kuacha simu, anaweka pale, anakuja kwa Yesu. Unaweza kuja kwa Yesu karudi ukashangaa vitu ulivyoviacha duniani havipo. Kwa sababu kuna watu bado wanaendelea kuongoka, labda hubiri hilo hajaongoka bado, ataongoka la sabato ijayo. Ndio maana unagundua kwamba unatakiwa kutunza vitu vyako. Sasa jambo la tatu ambalo ni insight. Biblia inaeleza katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 5. Inasemaje? Nani amepata tayari asome? Ehe. Nuru mchana na giza usiku. Kwa hiyo nuru mchana, giza usiku. Sasa hii ndio anasema dunia iko hivyo. Japo yote ilikuwa giza. Kwa hiyo upande mmoja ikawa giza, nyingine nuru. Usiku mchana. Sasa hii dhana ya mwanga au usiku na mchana ipo tu. Kuna swali wakati nafundisha vijana Biblia nilikuwa nawauliza kama mtego kwamba ikiwa jua, mwezi na nyota vitaondolewa duniani, hali ya dunia itakuwaje? Na wengine wanasema itakuwa total darkness, haitakuwa giza. Usiku na mchana bado vipo tu, kwa sababu mwanga ulikuwepo siku ya kwanza ya juma. Jua, mwezi na nyota ni siku ya 4. Na maisha yanaanzia kwenye giza. Hii dhana inaelezwa vizuri hata mtoto anapozaliwa tumboni giza, lakini uhai unaanza. Jamani, Bwana asifiwe sana. Yaani giza, giza, giza. Lakini jambo la pili hapa ambalo kwa sisi tunaofundisha Biblia, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Hii inamaanisha kwamba siku inaanza wakati gani? Wakati wa sunset. Yaani jioni inapozama jua, siku inaanza. Sasa hii dhana hii kwenye Mwanzo sura ya kwanza tunaposema changing world of unchanging God. Sasa hapa tunajifunza, ukisoma unabii wa Danieli 7 inaeleza utabiri wa kubadili majira na sheria. Utagundua sasa siku inasemekana inabadilika saa 6 ya usiku na sio jua likizama jioni. Hiyo ni vita ya kiroho. Ukiona rudi Mwanzo 1 mstari wa 5 kwamba Mungu alisema ikawa jioni ikawa asubuhi, siku ya ngapi? Na tunaposema jioni asubuhi, ina maana tuna jioni hapa, asubuhi. Sasa hii seko unapotoka hapa mpaka kufika hapa kuna 12 hours au mizunguko 12. Kutoka hapa ili ukute jioni iliyotajwa na Mungu tena kuna 12 hours ambayo inaleta 24. Kwa hiyo jioni hadi asubuhi, yani saa hizi mpaka tukifika asubuhi kuna masaa 12. Ili tukute jioni ambayo Mungu alitaja siku inayoanza tayari ni 12. Kwa hiyo masaa 24 yamekamilika. Ni kweli kwamba hata sasa mambo ya mwaka mpya ni changamoto. Ile siku mnakumbuka wakati tunaingia last time tukiwa tunaingia ile sherehe za kuaga mwaka na kurudi, utafuatilia hilo somo kwenye Ushindi Media lipo. Ile siri ya sikukuu ya wajinga, nilifundisha hilo somo. Sikukuu ya wajinga iko tarehe 1 mwezi wa 4. Nilieleza kwa nini tarehe 1 mwezi wa 4 sikukuu ya wajinga hapo. The change from Gregorian calendar hapo. Kufikia sasa hivi ambapo tunasema tarehe 1 Januari ndio mwaka mpya.
Ni akili tu za mwanadamu zinachezewa hapa ili kumfanya awe brainwashed, lakini sisi tutadumu na neno na neno pekee, neno la Mungu. Kwa hiyo siku zinaanza hivyo jioni. Tuache na hiyo insight number 4 ambayo sasa tutamaliza nayo. Kuna vingine vingi pale vinasemwa na nini, lakini Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa sura yake alimfanya mwanamume na mwanamke. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa ngapi inaelezea mwanadamu anaumbwa? Mwanzo sura ya kwanza mstari wa ngapi? Wa 26 unasemaje? Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wa nani? Sasa hapo hii ndio tunamaliza nayo ili tuende kuhitimisha kwa maombi. Nilikuwa nasema tu kwamba nitumie hiyo kama sehemu ya kutupa knowledge or understanding. Hizi ni stories za mambo ya Mungu. Jamani tuseme amina. Wakati fulani stories za hivi zinasaidia kwa sababu inakuongezea maarifa, inakuongezea changamoto na unaendelea kujifunza zaidi. Sasa Mwanzo 1:26. Biblia inasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, sura yetu. Haya maneno ni makubwa. Niwaulize swali. Wanyama waliumbwaje? Kwa kutamka. Aya gani inasema nchi na itoe wanyama, mavumbi ya ardhi kwa wanyama kwa kila namna? 20 inasemaje?
20 inasema hivi. Mungu akasema
Mungu akasema.
Nimekosea pastor, sio 20.
Ni ngapi?
24.
Inasema?
Mungu akasema nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema.
Jamani, Bwana asifiwe. Sasa hapa mtu aliumbwa kwa sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Wanyama wengine. Sasa hapa kwenye biolojia wanasema mnyama, mtu naye ni mnyama. Kwenye classification of living things or organisms kuna kingdom mbili, sio Animalia and Plantae. Kuna wanyama na mimea tu. Na watu nao wako kwenye kundi la wanyama. Kwa nini wanasema huyu jamaa huyu ana roho ya unyama huyu? Huyo mtu tena huyo? Hatukubaliane, yani ukisema huyu jamaa ana roho ya unyama, ni mtu huyo? Roho ya unyama. Mimi nafikiri pale itabidi kudevelop ukweli kwamba kuna tofauti ya mnyama na binadamu. Katika aspect of creation ni sahihi. Kwa sababu mwanadamu aliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, sio kwa aina zake. Jamani, Bwana asifiwe. Na hapo utagundua ya kwamba mwanadamu ana nafikiri ni 24 pairs of chromosomes. Anazo ngapi? Who has 46? Mwanadamu anazo 48 au 20 au 46? Apes wana 46. Total number of chromosomes. Hizi elimu za zamani hizi. Inabidi nirudi tena shule. How many pairs of chromosomes mwanadamu anazo? 24 au 23? Nafikiri ni 24. Tunaweza hata tukagoogle. Pair 24 ni 23. Kwa hiyo ana 46. Na great apes wale ambao tunasema huyu Charles Darwin, nilitania Charles Darwin nikasema the baboon, anayesema tulikuwa nyani. Great apes au aina za baboon, gorilla wana chromosomes ngapi? Ni 40? Sio kwamba hao ndio wana 46. Mwanadamu hana 48.
Total number ni ngapi? Human being, total number of chromosomes. Hebu jaribu kuhakiki. Ni 23 pairs ambayo inaita 46, si ndio? Na hawa nyani ni 24, sio? Apes 24 ambayo inaleta 48. Sasa hapa ni ukweli kwamba hizi mambo ya chromosomes hayadetermine ile uzao, lakini utofauti huu wa ndani katika miili ya hawa wanaosemekana walikuwa wanadamu waliobadilika wakawa watu na wanadamu wa kweli, inathibitisha ukweli kwamba mwanadamu aliumbwa akiwa na upekee, hafanani na kitu chochote. Hata kama wakati fulani wanasema unajua jicho la nguruwe linaweza kufanana na jicho la binadamu katika mekanizmu ya ndani, kwa hiyo unaweza kuchukua la nguruwe ukaekea mtu. Mtu wa baba, jicho la nguruwe. Kuna watu kwenye Christian ethics wanauliza maswali ya namna hiyo. Implantations. Japo wanatafiti wanafanya lakini zinagoma. Ndio maana mwanadamu hawezi akazaa na mnyama yoyote. Hawezi. Yaani ukiona tu sijui mwanadamu amezaa na mbuzi, sio amezaa na ni fake, it's just fake. Hawezi akazaa na mnyama yoyote, hawezi. Kwa sababu huyu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Lakini wanyama wengine Mungu alitamka wawe kwa aina zake. Hapa ndipo tunakuta mambo ya crossbreeding sasa hapa. Crossbreeding ambayo unapata mule. Na hii inathibitika. Kuna mtu alipoelezea historia ya ng'ombe wa kufuga akasema hawa ng'ombe sio viumbe walioumbwa na Mungu. Ni chotara iliyotokana na sijui kuhusisha nyati sio na wanyama gani wa porini huko. Aina za nyati zikaleta ng'ombe anayefugwa sasa. Kawa domesticated animal. Akasema haya nayo ni maarifa. Maarifa kweli. Siku hizi unaweza kupata mtoto wakati hata hujambeba tumboni mama. Yaani wewe tu na mke wako mnaelewana pale, mnasababisha ujauzito unatungwa kwenye chupa. Mnaenda tu pale mnaangalia mtoto ana miezi mingapi, sasa ameanza kuota macho, anaendelea vizuri. Kimaliza mnamtoa, mambo ya kwanza kupasuana pasuana, unaanza kulia, Mungu niokoe, Mungu niokoe. Hamna Mungu niokoe hapo. Namtoa tu kwenye chupa, maisha yanaendelea hapo. Mama unaendelea kubaki kama binti. Unavaa skonkiro, hamna kuvaa flat shoe. Eka. Kina mama wanapitia mengi. Nilijifunza kwa nini wanatengenezewa supu na misosi mizito akijifungua. Ile usijifanye mzee hivi, oh matengenezo, unajua Ellen White anasema. Basi mama unamwambia mchuzi unaotajwa ni wa bamia na matembele. Mama amejifungua, unamkuta mwili unatakiwa kujijenga hapo upya, basi anakomana mchuzi wa matembele. Sawa baba, dhambi hiyo kubwa sana. Kwa hiyo cross breeding utakuta nyati na ng'ombe inawezekana. Kuna aina ya fox, aina ya mbwa mwitu au na mbwa wa kawaida inawezekana. Lakini hata kwenye mimea kuna aina ya mimea ambayo ukipandikiza kwa pamoja inaota. Ichukua limao na mchungwa. Kwa sababu gani? Mungu alisema viwepo kila kitu kwa aina zake. Kwa hiyo hapa ni ukweli usiopingika. Mtu anayekuambia binadamu wa kwanza alikuwa nyani, kwa hii biblical fact na scientific reasoning, naambia hawezi kuwa nyani kwa sababu ya tofauti ya mechanism zao za ndani. Lakini pia mtu aliumbwa na intellect. Mwanadamu ana akili. Hamna mnyama mwenye akili kama mwanadamu. Hata mtu anayepata sifuri shuleni, yaani pale shuleni wanakuambia mtoto wako ni wa mwisho, mzazi usipanic wala usigombane na mwanao. Nataka mtoto apate shida. Kwani yenyewe hiyo shule ni ngapi hapa Tanzania? Unahangaika mtoto wao wa kwanza kwenye shule ya 206. Si eli lazima ujue. Unaanza ku grading na ujue hiyo siku hiyo mwalimu amependelea ni kusaisha, una hakika. Mtie tu moyo mtoto awe na tabia njema, kama anaweza kujisogeza sogeza hapo. Baadaye tunachoangalia ni kuweza tu kulea familia, una hela ya kula, umepanga hapo, una maisha yanaendelea. Na mtu anataniaga na sasa hivi aliye monitor wenu aliyekuwa anaongoza darasani yuko wapi saa hii? Wafanyabiashara ndio wao wanasema huyu jamaa huyu bwana vipi, mbona unatembea tu? Huyu jamaa ndio alikuwaga kichwa darasani kwetu anatuongoza bwana. Sasa hizi maisha yamempiga kweli. Sasa vichwa wote wako wapi?
Ni changamoto tu hiyo. Kwa hiyo maisha ni zaidi ya haya tunayoyasema ya kuwekana kwenye makundi ya intellect. Ninaenda hata kuweka changamoto wakati fulani unaita sehemu training center. Mimi ninapojifunza uumbaji na Mungu alivyomuumba mwanadamu kwa sura yake, kuita training center afu unafundisha watu ni kosa. Trained ni ng'ombe. Ng'ombe ndio unamtrain, kata kushoto. Ka. Simo. Hiyo ndio training hiyo. Mtu ukimwambia mguu pande. Kwa mfano hata hapa nikiwaanza kuambia simameni, mguu pande, mguu sawa. Hebu Elia njoo, njoo. Wewe umewahi kuona wapi mbuzi wamenunua nguo za mtumba wanavaa? Hawana akili na hawana shida. Bwana asifiwe. Nyosha mkono wa kulia juu. That's a cognitive test. Shusha. Nyanyua mguu wa kushoto. Shusha. Punga mkono wa kushoto. Shusha. Vua shati lako. Sasa pastor umekosea au ulimani? Unaona? Hapo hapo reasoning. Kwamba vua shati. Pastor, umewahi kuona mtu akiwa kifua wazi anavyotisha? Rudi. Hiyo ni tofauti ya mwanadamu na kiumbe yoyote, ambayo pia ndio kitakuwa kipimo chetu siku ya mizani ya Mungu. Vile ulivyotumia fursa za ufahamu wa neno na namna unavyoweza ukadaiwa mengi au machache uliyoyafahamu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Ni kweli kwamba ulimwengu huu ulipitia katika kipindi hiko cha uumbaji, umekuwa na vitu vingi vya ukweli kuhusiana na Mwanzo sura ya kwanza. Ukienda sura ya pili inaelezea sura ya mwanzo kwa namna fulani tu ya uumbaji wa sura ya 6. Maana kuna kitu pale unasema ni uumbaji kwa namna nzuri. Ukienda sura ya 3 inaelezea sasa dunia iliyochafuka kabisa. Mtu alikuwa anatembea avai nguo na hamna anayeulizana na mwenzie. I can imagine that world, I tell you. Saizi tunasumbuana. Yaani harusi utashangaa pale lazima uvae vizuri, sio nini kuvaa vizuri, sio nini kuvaa. Mimi nakwambia ilikuwa hamna siku ya harusi, hamna, njooni tu kama mlivyo. Yaani harusi sio Adamu na Hawa pale, wako tu, hamna shela, hamna nini, wako pale tu wao na wanyama wanaangalia. Yaani I say twende mbinguni tukaokoe budget. Haleluya. Mbinguni tutaishi kama malaika. Malaika unafikiri wana mitandio, sijui kusema sijui anavaa jinsi sijui kitu gani. Malaika wako hapa na kule na wanaishi hivyo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini sasa tembea kama malaika saa hii au kama Adam na Hawa bustanini, itakuwa balaa kubwa. Watu watakuogopa kutembea na wewe. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika kujifunza haya. Yumkini next time tukipata neema stoi ahadi, tutaendelea kujifunza kwamba okay, huu ulimwengu ulivyo na kadri miaka inavyozidi kwenda mambo yalikuwaje, na niwape kazi ya kufanya. Kuna kitabu hiki cha History of Redemption kina chart, hata ukiwa kwenye mtandao. Niombe kwa sasa tuende tukapitie History of Redemption chart. Ukiwasha simu yako andika History of Redemption chart Adventist, ili iweze kukupa chart ambayo imechorwa vizuri kutokea uumbaji, alafu Seti na Kaini, uzao wa Kaini ulivyoenda, uzao wa Seti mpaka Adamu wawili kukutana, Yesu anakuja. Oh, what a wonderful history. Jamani, Bwana atubariki sana. Tusimame. Niwashukuru kwa kushiriki huduma hii ya maombi, na niwaambie ya kwamba Mungu amejibu maombi yetu. Mimi niliwaambia kwamba moja ya vitu ninavyovipenda katika kuwa Mwadventista ni kuishi kwa kumtumainia Mungu. Yaani hata kama Yesu hatakuja, I will never give up on my lifestyle. Kwa sababu ni aina ya maisha inayotupa amani, inayotufanya kuwa watu wema, kuwa na rehema kwa watu wengine na kuweza kujifunza kumsogelea Kristo. Wamwendea Yesu kwa kusafiwa, kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema mwagiwa, waoshwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu Itutakasa
Itutakasayo ya kondoo, ziwe safi, nguo nyeupe sana, waoshwa kwa damu ya kondoo.
ziwe safi nguo nyeupe waoshwa kwa. Uhimidiwe e Mungu mtakatifu wa mbinguni. Lisifiwe jina lako wewe uliye Alfa na Omega, Mungu asiyebadilika, yeye aliye jana, leo na hata wa milele. Asante kwa siku ya leo, Sabato, ambayo programu zilizoendelea zimethibitisha wazi ya kwamba inalipa kukaa miguuni pako. Sisi uliotupa majukumu kama kina baba, kama wanaume, tunajisalimisha kwako kama mwalimu mkuu na kiongozi. Tusaidie ili tukaweze kutimiza makusudi uliyotuwekea ndani yetu na kuweza kuongoza familia zetu, lakini vijana pia kuazimia kuwa na familia bora zenye ushindi kwa jina la Yesu. Baba Mungu, tunapokea baraka zako na ahadi ya kwamba tunapoita wewe unasikia, na hivyo umesikia maombi yetu. Sasa e Mungu, ninakuomba ukawabariki na kuwaongoza wana na binti zako hawa, ukawaangazie nuru ya uso wako, ukawapatie fadhila sasa na nyakati zote, katika jina la Yesu, amen. Bwana awabariki sana.